Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Elias Machibya. Nimeokoka, nampenda Yesu. Natokea zoni ya Furaha, eneo la Betheli hapa Dodoma. Namshukuru Mungu sana kwa semina hii. Niwashukuru watumishi wa Mungu, Mtume Noel Kapinga, Mtume Mama Mlengus pamoja na Kuhani Ibrahim Mlai. Mungu awabariki sana. Kwa kweli mimi kwenye maisha yangu Mungu ameniweka kwenye nafasi ya juu sana. Hata hivyo kufikia ile nafasi ya juu ndio umekuwa mtihani wangu. Watu wanaweza wakaniona kama niko kwenye nafasi ya kumiliki, lakini pale ambapo Mungu amenionyesha na amenifikisha katika roho, niko sijafika. Nachomshukuru Mungu, tangu mwezi wa 11 nimekuwa na maombi ya muda mrefu na sijui nitaishia wapi, bado naendelea nayo. Kwa hiyo nimefunga muda wote huo. Bahati nzuri Mungu akaileta hii semina. Na wale waliokuwepo siku ya kwanza waliona kilichotokea. Mungu na mimi akanikumbuka kupitia mtumishi wake, akatamka maneno mazito na makubwa sana ambayo sikuwahi kutamkiwa kwenye maisha yangu, mpaka ikafikia akathibitisha mtume wa Bwana kwamba mimi sasa ni mheshimiwa, ninakwenda kuheshimiwa. Watumishi wa Mungu, baada ya hilo neno nimeona maajabu. Hata leo Mungu amefanya maajabu. Kuna watu tu walikuwa wanakuja kufanya shughuli zao, niwaandikie mkataba ofisini kwangu, wanataka kuingia uibia wa shule, kuna shule fulani. Kwa hiyo hao watu wameenda hivyo. Hiyo juzi ambaye alianzisha ile shule anataka kumweka mbia, ananiambia yule mwingine bado anasuasua. Nikamwambia mimi niko tayari, sababu vyote ulivyotaka yule atoe, mimi nitatoa, ili mimi niwe mbia tumiliki pamoja. Yule mtu amekubali na taratibu zinaendelea. Kwa hiyo kutoka semina hii ilivyoanza, watumishi wa Mungu, swala la kumiliki limeanza kuja kirahisi. Mali zenyewe ndo zinanitafuta, heshima yenyewe ndo inanitafuta. Nimemuona Mungu. Mungu ni mzuri, ametenda mambo makubwa zaidi hata haya tunayoongea hapa. Huyu Yesu wa Efatha ni mtamu. Ninamshukuru, tutaendelea kumtumikia, tutaendelea kumnyenyekea. Asante sana.